بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. بعون الله سبحانه وتعالى tumekutana tena katika siku ya leo katika darasa zetu za baada salati al-fajr, ambapo leo ni fajru يوم السبت. Hii ni alfajiri ya siku ya Jumamosi athani wal 20 ya tarehe 22 min shahri Ramadhan al-Mubarak, katika mwezi huu wa Ramadhan uliobarikiwa mwaka 1446 Hijiria. Tukisoma kitabu hiki Al-Muntakhabu min Ahadith al-Adab wal AKHLAAQ kilichoandaliwa na jopo la maulama rahmatullahi ta'ala alayhim wa hafidha Allahu ahya'ahum. Na leo tunaingia insha Allah katika mlango wetu wa 11 aliposema babul islahi baina nas, na huu ni mlango wa kupatanisha baina ya watu. Babul islahi baina nas, na huu ni mlango wa kupatanisha baina ya watu. Al-islah ni kutafuta mapatano na kutengeneza pale palipoharibika. Wakati mwingine kwa sababu ya ubinadamu, wanadamu wana mapungufu kimaumbile, inaweza ikatokea wakapishana katika kauli au katika fiili, pakatokea mzozo baina yao na mfarakano, kila mmoja akashika njia yake. Sasa miongoni mwa akhlaq alfadila, miongoni mwa tabia bora kabisa ambazo Uislamu umekuja nazo ni kutafuta usuluhishi baina ya waliozozana, ukawaleta katika meza moja ya mazungumzo, mkazungumza, ukatumia busara na hikma kiasi ambacho mpaka mnachanguka katika meza hiyo ya mazungumzo, watu wamepatana na wamepeana mikono. Hii ni ibada kubwa sana, bali imefikia Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kitabu chake Qur'an ameeleza kwamba katika mazungumzo yanayojiri baina ya watu, basi hakuna kama mazungumzo ya upatanishi. Qala Allah ta'ala, la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Allah anasema kwenye Qur'ani, hakuna kheri yoyote katika minong'ono yao, mazungumzo yao ya siri ya chini kwa chini ambayo watu huzungumza, illa man amara bisadaqatin, kuna mambo yakavuliwa, isipokuwa yule ambaye amezungumza kwa kuamrisha sadaqa au ma'rufin au kuamrisha wema au islahin baina nas, au kutengeneza baina ya watu. Bali Allah amesema tena, wasulhu khair, na kusuluhisha ndiyo kheri. Kwa hivyo hili jambo ni katika tabia njema zilizoletwa na Uislamu. Sasa Chini ya mlango huu barakallahu fik, Sheikh ameleta hadithi ya Abi Huraira ambapo kwa mpangilio wa kitabu ni hadithi nambari 22. An Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kutokea kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kullu sulama minan nasi alayhi sadaqatun, kila kiungo kilichopo kwa watu. Wanasema sulama ni almafsil, kiungo, na hasa ni kiungo ambacho kinakaa kwenye maungio ya viungo viwili, joint, hasa ndio muradi wa sulama. Baadhi ya ulama wanasema ni viungo vyote kwa ujumla. Kullu sulama minan nas, kila kiungo kilichopo kwa watu, alayhi sadaqatun, kuna juu yake sadaqa. Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake ametuumba sisi kwa kutupa viungo, na viungo vyetu vinafanya kazi kubwa, taharukat ya maisha yetu yote, tukaenda tukarudi, tukakimbia, tukatembea kwa haraka, tukachukua tukaweka, mambo yetu yote baada ya Allah subhanahu wa ta'ala tunategemea viungo vyetu. Na hata ule utimamu wa mwanadamu kwenye kujifanyia mambo yake ni pale ambapo inakuwa viungo vyake vimekamilika. Na ndiyo maana wale ndugu zetu ambao wana ulemavu katika miili yao, labda baadhi ya viungo vyake hakuna au havifanyi kazi, vipo tu, wanaonekana ni watu tegemezi. Na sisi wenyewe tunasema pia huyu bwana na ulemavu, kwa maana kuna mambo hayawezi. Wengine wakawa ni watu wa kusaidiwa katika maisha yao yote, watu wa kuchangiwa changiwa, kusaidiwa saidiwa nini, mlemavu yule bwana, kiwete, ana kadha. Yaonyesha wazi kwamba kuwa na viungo vyako vyote vinafanya kazi ni katika neema kubwa. Sasa tutakiwa sisi tuvitolee viungo vyetu sadaqa, shukran lillahi subhanahu wa ta'ala alaiha, kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya viungo hivyo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kullu sulama minan nas, kila kiungo, almifsal na inaitwa almafsil ni sawa pia, Kila kiungo kilichopo kwa watu, alaihi sadaqatun, kuna juu yake sadaqa, kitolee sadaka kiungo chako kwa kumshukuru Mola wako subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume alayhi salam ataeleza hizo sampuli mbalimbali za sadaqat. Waweza ukasema mimi sina cha kutoa, kama watu wengi walivyo, akisikia sadaka hajua ni pesa tu, Kumbe kuna sadakati nyingi. Ikiwa pesa huna, kuna vingine unavyo wewe, vitumie kwenye kutoa sadaka. Mtume alayhi salamu ataeleza hapa. Akasema tena alayhi salatu wassalam, kulla yawmin tatlu'u fihi ash-shamsu, kila siku ambayo, kulla yawmin, kila siku ambayo, tatlu'u fihi ash-shamsu, linachomoza ndani yake jua. Kulla yawmin, kila siku ambayo, tatlu'u fihi ash-shamsu, linachomoza ndani yake jua, ta'dilu baina ithnain, ukasuluhisha baina ya wawili. Ta'dilu ina maana tuslihu, na katika baadhi ya vitabu imekuja ya'dilu, Ya naam, imekuja katika riwaya hivyo pia. Ta'dilu baina ithnaini, unafanya islahi baina ya wawili, sadaqatun, hilo ni sadaqa. Ikiwa utapambaukiwa katika kila siku yako ukasuluhisha baina ya watu waliozozana, basi hiyo ni sadaka kubwa umeitoa siku hiyo. Kula yaumin, kila siku ambayo tatlu'u fihi shamsu, linachomoza ndani yake jua, ta'dilu baina ithnain, ukasuluhisha wewe baina ya wawili, sadaqatun, hiyo ni sadaka tosha. Kisha akasema wayu'inu ar-rajula ala dabbatihi, sadaka nyingine hiyo, na anamsaidia mtu huyo mwenye kusaidia huyo. Wayu'inu ar-rajula, na anamsaidia mtu ala dabbatihi, juu ya kipando chake, fayahmilu alaiha, na akampakiza juu yake. Wanasema ulama, ayurakibuhu alaiha, akampakiza huyo mtu juu ya kipando chake. In kana la yastati'u rukuba binafsihi, ikiwa mtu huyo hawezi kupanda mwenyewe, ukamsapoti ukampakiza, labda ana udhuru, pengine kipando chake kirefu, yeye mwenyewe mfupi, au kwa watu hao ukiangalia kipando kimemzidi, kama ni baskeli au ni pikipiki imempita kweli kweli, mpaka awekwe pale ndio aondoke. Au pengine ni mtu na mwili mkubwa, bonge la mtu, mtu mnene, kila akiminyana kupanda hawezi, unamsaidia kumsapoti wa hakadha. Au pengine mtu ana ulemavu au ni mgonjwa ameshindwa kupanda mwenyewe, na wewe wamuona mtu anaminyana, unakwenda kumsaidia ndugu yako. Mtume anasema wayuinu rajula, na anamsaidia mtu ala dabbatihi, juu ya kipando chake, fayahmilu alaiha, na anampakiza juu ya kipando hicho, ikiwa yeye mwenyewe hawezi kupanda. Au yarfau alaiha, au anamnyanyulia juu ya kipando hicho, anambebeshea. Au yarfau alaiha, au anamnyanyulia juu ya kipando hicho, mataahu, mzigo wake, mzigo wake huyo msafiri mwenye kipando chake. Kufanya hivyo sadaqatun, ni nini? Ni sadaqa vile vile. Au yarfau alaiha, au anamnyanyulia juu ya kipando hicho, mataahu, mzigo wake, sadaqatun, hiyo ni sadaqa. Usije ukadharau kitu hichi, ukamwona mtu hawezi kupanda kipando, ukamsapoti na kumsaidia kupanda, au kashapanda sasa lakini hawezi kuchukua mzigo wake, ukamchukulia ukambebeshea juu ya kipando chake. Usidharau amali kama hii. Na haya yatokea mara nyingi, kitembea masokoni, mabarabarani, utakuta mtu amekaa kwenye kipando, anakuambia samahani bwana, hebu nisaidie huu mzigo wangu. Wewe Muislamu usidharau lile jambo, ukaona ni utumwa. Mimi na mambo yangu bwana. Baadhi ya watu huyo anaenda zake mjini hapa, kama ulikuwa unajua huwezi kubeba mzigo, umenunua nini? Ya nini yote hayo? Hujui sunna wewe. Chukua mpakilie, unahesabu sadaka nishapata asubuhi, alhamdulillah. Haya, sadakati zinatajwa hapo. Sasa hili wala halihitaji pesa, kumsaidia mtu kupanda kipando chake ikiwa hawezi, au kumpakilia mzigo wake kwenye hicho kipando, sadaka. Hapahitajiki fedha hapa, bali Mtume anasema wal kalimatu at-tayyibatu sadaqatun, na neno lililokuwa zuri ni sadaqa, neno lenye kujenga. Ukazungumza neno la kutia furaha kwa ndugu yako, hiyo ni sadaqa. Wal kalimatu at-tayyibatu sadaqa, na neno zuri Sadaqa. Haya, huna pesa wala huna uwezo, huna ulimi, ulimi unao, sasa utumie katika kutoa sadaka kama hivi, zungumza maneno mazuri. Kisha anasema alayhi salatu wassalam, wa kullu khutwatin yakhtuha ila salati sadaqatun, na kila hatua ambayo anaipiga hatua hiyo ila salati, kuiendea sala, sadaqatun, ni sadaqa vile vile. Ukachepuka wewe mguu mosi mguu pili kwenda msikitini kuswali, basi kila hatua unaonyanyua ni sadaka, na unaendelea kujizolea sadaqat za almashyu ila salati fil masjid. Kila msikiti unavyokuwa mbali kutoka kuufuata msikiti ule, kila unavyopata urefu wa hatua ndivyo unavyoongeza katika sadaqat. Wa kullu khutwatin, na kila hatua ambayo yakhtuha, anaipiga hatua hiyo ila salati, kuiendea sala, sadaqatun, ni sadaqa hiyo. Wayumitu al-adha, na anaondosha udhia. Wayumitu ay wayuzilu, wayumitu al-adha ani tariqi, na anaondosha udhia kutokea kwenye njia, udhia ambao unawakera watu, ima pana jiwe limekaa vibaya pale njiani, au pana mwiba, pana msumari, pana uchafu, pana kinyesi, chochote ambacho kipo katika njia inayopita watu na ni kero, au kinaweza kikasababisha madhara, ukachukua hatua ya kukiondoa pasi na kulipwa na yoyote, lillahi rabbil alamin. Kwanza hiyo ni katika alama za imani, kwenye zile shu'ab, kwenye vile vipengele vya imani ambavyo viko zaidi ya 60, katika baadhi ya riwaya zaidi ya 70. Miongoni mwa vipengele vya chini kabisa, wa adnaha imatatul adha ani tariq. Kwanza ni tendo la waumini kuondosha udhia unaowakera watu katika njia zao, lakini ukiacha hiyo ni katika sadaqat, ni katika mambo ambayo yanaongeza thawabu zako za kutoa sadaqa. Wayumitu al-adha ani tariqi, na anauondosha udhia kutokea kwenye njia, sadaqatun, ni sadaka hiyo. Akhrajahu al-Bukhari wal-lafdhu lahu wa Muslim. Hadithi hii ameipokea Imam al-Bukhari rahimahullah, na tamko hili lililoko hapa ni tamko lake al-Bukhari. Kadhalika ameipokea al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala. Qala al-muallifuna hafidhahumullah ta'ala, sharh al-gharib, kusherehesha misamiati migeni. Kuna misamiati migeni migeni imekuja kwenye hadithi. Mfano kullu sulama. Sheikh anasema hapa as-sulama almuradu biha fi hadha alhadith, as-sulama muradi wake neno hili katika hadithi hii, almafsilu ni maungo au viungo, kama jaa tafsiruhu fi hadithi Aisha radhiyallahu anha fi sahih Muslim, kama vile ambavyo imekuja tafsiri yake hiyo almafsil, viungo hivyo, katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha katika sahih Muslim, fi sahih Muslim, katika sahih Muslim imekuja katika hadithi ya Aisha, wa anna fi jismi al-insani 360 mifsalan, na inatamkwa mafsalan, na kwamba katika kiwiliwili cha mwanadamu, katika mwili wa mwanadamu, amesema alayhi salatu wasalam, pana viungo 360. Allah kajalia viungo katika mwili wa mwanadamu viko 360.
Haya ni maelezo ya wahi na sisi tunayakubali. Walmafsilu, na unaposema almafsil wanakusudia multaqa al'azmaini fil jism, ni yale makutano ya mafupa mawili katika mwili, zile joint ni 360 takriban. Allah ametuunga kweli kweli, tumeungwa kweli kweli. Na lao ingelikuwa si hizi nyama ambazo Allah katufunika nazo tukatembea na mifupa tungetisha, maana tuna kona nyingi na vigingi zaidi ya mua tulivyo sisi tulivyoungwa ungwa. Na ndio maana mwanadamu akipata misukosuko, angalia anavyovunjika. Kasikia mguu umevunjika mara 5, sijui mkono mara 7, jointi zinaachia, lakini kisha anafanywa mualaja na zinarudi biidhnillah. Sasa hivi viungo hivi ni neema min Allah azza wa jalla, yatakiwa tuvitolee sadaqat. Lakini imekuja ta'dilu baina ithnain, ay tuslihu bainahuma bil'adl, maana yake unasuluhisha baina yao kwa uadilifu, ukamsikiliza huyu maelezo yake mpaka akamaliza, kisha ukamsikiliza na mwingine maelezo yake, ukayapima mambo, ukaangalia ushahidi unaoletwa na ukatoa hukumu ya kuwasuluhisha kwa uadilifu. Hii ni sadaka. Hapa panazungumziwa kusuluhisha kwa uadilifu, sio ushabiki na uchawa. Suluhisha kwa uadilifu wa kusikiliza pande zote na kuangalia hoja zilivyokaa. Jambo hilo la kheri na ni sadaka kubwa. Lakini pia katika maneno yaliyokuja alkalimatu at-tayyibatu, na neno zuri pia nalo ni sadaka. Mashekhe wanasema kaduai, kama vile kuomba dua, wadhikri, na kufanya dhikri, wassalami, na kusalimia, wathanai, na kutoa madihi, kutoa sifa njema, wa ghairi dhalika, na mengine yasiyokuwa hayo, mimma yajma'u alquluba wa yuallifu bainaha, miongoni mwa mambo ambayo yanazikusanya nyoyo na kuunganisha baina yake hizo nyoyo. Haya, hiyo ndio alkalimatu at-tayyibatu, maneno ya kujenga, tunasema kwa lugha fupi ya Kiswahili, Kuzungumza maneno ya kujenga ambayo watu wakiyasikia wanafurahi, wanapata moyo, mahaba yanazidi baina yao. Haya ndio maneno ya kuzungumza sisi Waislamu, na kufanya hivyo ni kutoa sadaka. Neno jingine limekuja wayumitu al-adha, imatatu al-adha, anasema izalatuhu, ni kuondosha huo udhia. Qala hafidhahumullahu ta'ala min fawaid alhadith, miongoni mwa faida za hadithi hii. Hadithi ina faida zake. Alawwal, faida ya kwanza, tadhkiru linsani bini'ami llahi alayhi fi khalqi a'dha'i jismihi. Faida ya kwanza ni kumkumbusha mwanadamu kwa neema za Allah juu yake, bini'ami llahi alayhi, kwa neema za Allah juu yake, fi khalqi a'dha'i jismihi, katika kuviumba viungo vya mwili wake. Tunakumbushwa kwamba tuna neema hiyo jamaa. Kwa hiyo tusitumie neema hii ya viungo katika maasiya, au alal aqal tusitumie katika isiyokuwa taa, kwa sababu sisi tutaulizwa. Wa anna alayhi, na kwamba ni juu yake huyo mwanadamu, fi kulli yawmin sadaqa, katika kila siku kutoa sadaka, ala kulli mafsilin minha, juu ya kila kiungo katika viungo hivyo. Kwa nini anatoa sadaka? Shukran lillahi azza wa jal, kwa ajili ya kumshukuru Allah azza wa jal ala dhalik, juu ya hilo. Shukran lillahi azza wa jalla ala dhalika, kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hilo. Wa hathan lahu, Kadhalika na kwa ajili ya kumuhimiza yeye ala a'mali alkhair, juu ya kuyafanya matendo ya kheri. Kwa maana huu utoaji wa sadaqa una malengo mawili makubwa. Kwanza ni kurudisha shukurani kwa Allah kwa sisi kuumbiwa viungo hivi, lakini ndani yake hadithi hii kuna mafundisho ya sisi kuhimizwa juu ya amali za kheri kwa kila namna ambayo sisi twaweza. Mfahamiana eh? Taban. Thaniyan, faida nyingine, alhathu ala alislahi baina an-nas, kuna mahimizo hapa juu ya kusuluhisha baina ya watu, wa bayanu thawabi dhalika wa idhami ajrihi, na kubainishwa thawabu ya hilo na ukubwa wa ujira wake. Mtu kusuluhisha baina ya waliogombana ni jambo lina thawabu na ni jambo bora, na ndiyo maana kinyume cha kusuluhisha ni uchochezi na ufitini, ni katika jambo baya, ni katika madhambi makubwa, ukawa ni mchochezi baina ya watu au namam, mwenye kuhamisha maneno ya huku ukapeleka huku, alafu unasikiza huku wapeleka huku, alafu unakaa katikati, watu wakiingiana, wewe ndio furaha yako. Ni mtu muovu sana wewe. Thalithan, faida nyingine, fadlu muawanati almuslimin wa musaadatihim wal ihsanu ilayhim. Faida ya tatu ni hii, ni fadlu muawanati almuslimin, ni fadhila ya kuwaunga mkono Waislamu wa musaadatihim, na kuwasaidia wao. Bali anasema wal ihsanu ilayhim, na unaweza kusema wal ihsani ilayhim, ay wa fadlu al ihsani ilayhim, na pia inaweza ikawa ni jumla musta'nafa pamoja na fadhila za kuwafanyia wema wao. Limedhihiri wazi hilo, fadhila ya kuungana mkono sisi Waislamu katika mambo yetu na kusaidiana na kufanyiana wema. Fadlu muawanati almuslimin. Faida ya tatu ni fadhila ya kuwaunga mkono Waislamu, wa musaadatihim, na kuwasaidia wao, walihsani ilaihim, na kufanya wema kwa wao. Faida nyingine hapa mashaka wanasema fadlu alkalimati at-tayyibati wa thawabiha, fadhila ya neno zuri na thawabu zake. Wa anna almuslima, na kwamba hakika muislamu yambaghi an yakuna hasana almantiq, na kwamba muislamu inatakikana awe ni mzuri wa matamshi, tayyib al-lisan, mzuri wa ulimi. Muislamu atakiwa awe na lugha nzuri, awe na ulimi wa kujenga, hata akizungumza mahali watu wanafurahi na anaacha athari nzuri kwa watu kwa sababu ya mazungumzo yake. Hata kama hayuko, watu wanasema yule bwana ni mstaarabu sana, ana maneno mazuri kweli kweli, mtu wa kheri. Watu wanakutaja kwa sifa kama hizo. Sio katika tabia nzuri kabisa mtu kusifika na ufedhuli. Yule bwana ana maneno machafu jamani, yule shekhe yule au yule ustadhi yule ana maneno machafu, lugha ngumu, kejeli, dharau. Ikawa wewe watu wanakusema hivyo, sio sawa. Lakini faida nyingine anasema ni idhamu ajri almashi ila almasajid liadai salati fi aljamaa, ni ukubwa wa ujira wa kutembea kuelekea katika misikiti kwa ajili ya kutekeleza swala kwa jamaa. Wa ziyadatu thawabi fi dhalika bi ziyadati alkhuta, na kuzidi thawabu katika hilo kwa kuzidi hatua. Kila hatua zinavyokuwa nyingi ndivyo thawabu zako zinavyosheheni. Bayanu thawabi imatati al-adha ani tariq. Faida ya sita kwenye hadithi hii kuna kubainishwa thawabu za kuondosha udhia katika njia. Faida ya nane tuliyoipata katika hadithi hii, kathratu turuqil khairi Fadlu min Allahi wa rahma, wingi wa njia za kheri ni fadla kutoka kwa Allah na ni rahma. Allah ametusampulishia khair. Khairi sio moja bwana, khairat mutanawia, khairi ziko nyingi bwana, unafanya kuchagua, hii imekushinda, kuna hii, hii ni kubwa una uwezo nayo, kuna ya kati, kuna ndogo. Almuhim, huwezi ukakaa ukasema hakuna kheri ya kufanya. Uongo bwana, ni uzembe wako na uvivu. Kheri ziko tele kweli, kuna mambo huyawezi lakini kuna mangapi wayaweza? Mtu ambaye bwana, ninatamani hija, natakiwa nikahiji mimi, alafu hela akula hana, natakiwa niende kuhiji, ndio maneno yake haya. Kule kwa nataka hela, haya huna hela, baki na nia nzuri. Mengine ukiacha hija, mbona unazembea swala? Bwana, natakiwa niwe alhaji bwana, unajua ukiwa alhaji bwana, hilo bado hujajaliwa la alhaji. Swala nataka shilingi ngapi kuja msikitini hapa? Au kuna pasipoti ya kuja msikitini na hela za hoteli Maka na Madina? Hili lielekee sasa, waliweza asaum, unaweza kufunga, fanya hayo, kwa sababu Allah ametusampulishia sisi njia za khairat, hatujazibwa sisi. Lakini pana waja wa Allah waliokuwa waerevu, wao hupupia mambo yote kama wale matajiri ambao masahaba walikuja kulalamika kwa Mtume alayhi salam, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, wameondoka bwana watu wenye mali na ujira wote. Yusalluna kama nusalli wayasumuna kama nasum, wanaswali na wao kama tunavyoswali misikitini humu, na wanafunga kama tunavyofunga, ikija Ramadhani wafunga. Hizi ibada ambazo tunazifanya sisi na wao wafanya, lakini wana jambo lao wao, sisi hatuna. Wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, na wanatoa sadaka kwa zilizokuwa bora katika mali zao. Yakija mambo ya kutoa, wao ndio vinara. Sisi wengine tunakuwa ni washangiliaji tu, mashaallah, na kusifia, lakini hatuna cha kutoa. Mtume alayhi salam akawafundisha masahaba zake hawa wanapenda kheri, sio kama ni mahasidi. Akawafundisha kwamba nisikufahamisheni nyinyi kitu ambacho mtawadiriki wale waliowatangulia na pengine mkawashinda. Akawafundisha nini? Adhkar, kufanya adhkar, at-tasbih wat-tahmid wat-tahlil. Wale matajiri hawajalala bwana, matajiri waliochangamka kwenye dini bwana, si kwamba yeye nkutoa tu alafu mwenyewe hana utekelezaji. Hawa ambao siku hizo wanaitwa wadau, mdau, yeye nkutoa hela tu alafu akaa pembeni hivi. Waliposikia lile wale matajiri wenye kujielewa, na wao wakazama kwenye adhkari, piga adhkari kweli kweli. Masahaba wakarudi tena kwa Mtume alayhi salam, ndugu zetu wale sasa na wao wanafanya adhkari kama sisi. Mtume akasemaje? Dhalika fadlullah yutihi man yasha. Hawa hawawezekani tena, hiyo ni fadhila ya Allah, anampa anayemtaka bwana, basi tena lakini wachache hao. Kwa hiyo kathratu turuqi alkhair, wingi wa njia za khairi, fadlu min Allah wa rahma, hiyo ni fadhila kutoka kwa Allah na rahma zake, kuwepo njia nyingi za khairi. Kwa nini? Liya'mala kullu insanin bima yastati'uhu minha, kwa ajili afanye kila mwanadamu kwa kile ambacho anakiweza katika hizo njia za kheri. Ndio maana Allah ameziweka nyingi, jambo si moja. Changamka. Na sisi alhamdulillah Allah amejalia tumediriki 10 la mwisho la Ramadhan, na leo ni siku ya 22, siku ya pili ya 10 la mwisho imeingia. Tuna fursa nyingi za kujikokoteza kwenye ibadati na taat zilizojaa katika dini yetu, tuzitumie fursa hizo. Lakini faida ya 8 anasema sabqul islami ila al-inayati biqiyam al-khairi wal-adli wal-rahmati wal-islahi Allati tuhaqiqu at-takaful al-ijtima'i baina afrad al-mujtama'. Naam, na Uislamu katika hili umetangulia Sheikh. Mila nyingine zitasubiri, hazina maadili haya, hata kama wakijigamba na kujinadi kwamba wao wameendelea na wanazichunga haki na wanazipigania haki za wanadamu, ni maneno tu, lakini uhalisia hawana uungwana wowote wala upiganiaji haki wowote. Uislamu umewatangulia. Sabqul Islam ni kutangulia Uislamu ila al-inayati biqiyam al-khair, katika kuitilia umuhimu misingi ya kheri. Qiyam ni misingi na zile kanuni za kheri zimezingatiwa na Uislamu. Uislamu ni dini ambayo iko hadhir, iko hai, yale mafundisho yake. Sabqul Islami ila al-inaya biqiyam al-khair ni kutangulia Uislamu katika kutilia umuhimu misingi ya kheri, wal adl, na ya uadilifu, warahma, na ya rahma, wal islah, na misingi ya upatanishi na kutengeneza mambo. Allati, misingi ambayo tuhaqiqu at-takafula, misingi ambayo inahakik, inathibitisha na kuleta masaidizano alijtimai, masaidizano ya kijamii, sapoti za wanajamii zinapatikana kwa kupitia hii misingi, misingi ambayo inathibitisha masaidizano ya kijamii baina afradi almujtama, baina ya makundi au mtu mmoja mmoja katika jamii zetu, Kisha pana hadithi ya 23 katika mlango huu tuisome pia, tukimalizia muda wetu. An Ummi Kulthum binti Uqbata radhiyallahu anha annaha sami'at Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul laysa al-kadhabu alladhi yuslihu bayna an-nas fayanmi khayran au yaqulu khayran. Akhrajahu al-Bukhari wal-lafdhu lahu wa Muslim. Hadithi nyingine chini ya mlango huu, babu lislahi baina an-nas, ni hadithi hii nambari 23, hadithi inayosimuliwa kutokea kwa Ummu Kulthum bintu Uqba, mwanamama mashuhuri wa kisahabia radhiyallahu ta'ala anha, annaha sami'at Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, kwamba hakika yeye amemsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, laisa alkadhabu, hawi muongo, laisa alkadhabu, hawi muongo, alladhi, yule ambaye, yuslihu baina nnas, anasuluhisha baina ya watu, fayanmi khairan, na anaifikisha khairi, fayanmi khairan, na anaifikisha khairi, wa yaqulu khaira, na anaisema khairi. Mtu kama huyu haambiwi kwamba ni muongo, hata kama patadhihiri kinyume na uhalisia katika maneno yake, lakini lengo lake ni kuwapatanisha watu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema laisa alkadhabu, hawi muongo, alladhi, yule ambaye, yuslihu baina nnas, anasuluhisha baina ya watu, fayanmi khaira ay yuballighu, na anaifikisha kheri, au yakulu khaira, au anaisema kheri. Wakati mwingine kusuluhisha baina ya watu unaweza kukahitajia jambo hili, ukazungumza mambo kinyume na uhalisia. Lengo ni watu wapatane. Pana watu nakuta wameingiana kwelikweli, kule kuwakalisha tu pana shughuli kubwa, kila mmoja kampania mwenzake na kila mmoja hayuko tayari mpaka aonyeshwe kwamba yeye ndiyo mwenye haki katika kadhia. Na yeye unataka wapatane, unaona hawa ni watu wajinga. Unaweza ukatumia hila za kiusuluhishi. Bwana, una habari gani? Sina bwana. Ah, jamaa yako anajuta sana kugombana na wewe. Yule anaambiwa anavimba kichwa. Na bado Ataisoma, anajuta sana, kwa sababu kuna mambo mengi sasa hivi tofauti ulivyokuwa naye bwana. Anatamani mzungumze bwana. Mimi najua tu atoboi, nilikuwa najua mimi. Nilikuwa nampa muda, tunampa time tu. Unaona ashaelekea kibla huko. Kumbe ndo anayataka arudi kule. Nasema hayo bwana, ndugu yako anakutaja kwa kheri kule. Nadhani amegundua kwamba amekukosea kwa nilivyomuelewa. Leo sasa ndo ameona leo. Unawaleta wale mpaka siku wanakutana kwenye kikao. Kwa hivyo wakija pale kila mtu kifua mbele anaona yeye ndo kaitwa. Kuja pale kila mtu anajiona unawaenjoy kweli ukiwa msuluhishi. Lakini ni kheri unafanya. Basi mazungumzo yataenda pale, mwisho wa siku watazungumza, kila mtu atamwaga la kwake, na huyu atasema, na wewe utasikiza zile hoja, utazivunja. Allah ataleta islah. Lakini imekuwa pengine sababu ya kuwakusanya ilikuwa sio maneno yalikuwa hayako ya ukweli moja kwa moja, lakini yana nia nzuri. Na ndio maana sisi wanaume pia tukaruhusiwa ule uongo wenye maslahi kwa ahali zetu kwa baadhi ya wakati. Maana si kila ukweli unatengeneza. Si kila ukweli unatengeneza. Unaweza kuzungumza ukweli kabisa ukaharibu, umekosa hikma. Mfano watu wenye wake wengi hao, kuna haja gani ukiulizwa useme ndio kwa mke huyu wakati sio zamu yake? Pengine kuna dharura imekupeleka kule. Inatokea sisi dharura tunapita mara moja. Niko huku kwa mwenzako, mbona uelewi? Niko kwa bi mkubwa. Shatafuta matatizo haya, shatafuta matatizo kwa wanawake. Si useme tu kuna shule imenichelewesha hapa msikitini, nakuja huko mke wangu, usijali. Nazungumza na Waislamu kidogo hapa. Ahyana kutengeneza mazingira, Hiyo milango imefunguliwa ya islahi. Na pia lakini isiwe ndio kanuni yako uongo bila hata maslahi yoyote. Sasa hapo utakuwa muongo. Sharhu al-gharib, kusherehesha maneno mageni. Tumenasema laisa al-kadhabu alladhi yuslihu baina an-nas, ay laisa man yuslihu baina an-nas kadhaban, hawi yule ambaye anatengeneza na kusuluhisha baina ya watu ni muongo, bihasabi qasdihi, kwa mujibu wa kusudio lake. Maadamu kusudio lake ni la kheri hawezi kuwa muongo. Waqala baadhi ulama, na wamesema baadhi ya ulama, maanahu, maana yake haya maneno laisa alkadhabu alladhi yuslihu baina an-nas ay laysa biathimin fi kadhibihi, kwamba si mwenye kupata madhambi katika huo uongo wake. Ni uongo, lakini Allah amemkinga na kupata madhambi kwa sababu kuna maslahi makubwa zaidi. Baadhi ya ulama wamesema hivyo. Yanmi khairan, anasema yuballighu alhaditha ala wajhi alislahi wa talab alkhair, ndio maana yake yanmi khairan. Yuballighu alhaditha, anayafikisha maneno, ala wajhi alislahi, juu ya namna ya kutengeneza, wa talab alkhair, na namna ya kutafuta khair. Walmuradu huna, na muradi wake hapa huyu msuluhishi huyu mwenye kupandikiza kheri, annahu yukhbiru bima alimahu min alkhair. Na hii ni adabu kubwa sana na ni jambo la busara mpaka Allah kujalie tabia hii. Annahu, kama mambo yalivyo mtu kama huyu, walmuradu huna, na muradi wake hapa, annahu ni kwamba mtu huyu, sio dhamiri ya shani, ni kwamba mtu huyu yukhbiru bima alimahu min alkhairi, anatoa habari kwa kile ambacho amekijua katika kheri. Msuluhishi huyu kama kuna jambo la kheri kalijua, analizungumza ilo la kheri kwa sababu anajua linajenga. Wayaskutu amma ya'lamuhu min ash-shar, na ananyamazia kile ambacho anakijua katika shari. Msuluhishi aseme kila kitu, sio kile unachokisikia ukiseme, au kile unachokijua unatakiwa ukiseme. Sasa utakuwa wewe tena ni nyumba ya bati sasa isiyoweka maji, tone likitua chini. Na wala sio tabia za wanaume hizo. Unaweza kuwa unajua mambo mengi sana, unachagua ya kusema kiasi ambacho wacha uonekane hujui mambo. Wakati mwingine umelala wewe, naambia usingizi mzito bwana, tena ninaota bwana. Nalala.
Naambia naota, sio kulala tu, ndoto pia. Anajieleza basi. Na hata unapoeleza unachagua hili na hili la maslahi la dini, kuna nasaha ndani yake hapa, au kuna madhara, wacha nilieleze hili. Ukamnasihi ndugu yako katika jambo ambalo unalijua, na mengine ukameza, ukampa dozi stahiki, usimmalize kwa siku moja yote akajiona hana maana. Sawa sawa, eh? Naam. Haya, min fawaid alhadith, kuna faida mbili hapa. Miongoni mwa faida za hadithi anasema alhathu ala alislahi baina an-nas, ni kuhimiza juu ya kutengeneza na kusuluhisha baina ya watu, wa ishaati almahabbati walulfati bainahum, na kuyaeneza mapenzi na muunganiko baina yao, wa anna dhalika min maqasid alislam, na kwamba hakika jambo hilo ni miongoni mwa makusudio ya Uislamu, malengo makubwa ya Uislamu ni hilo. Thaniyan, faida nyingine, min hirsi ash-shari' ala al-islahi baina an-nas, miongoni mwa pupa ya sheria ash-shari', min hirsi ash-shari', miongoni mwa pupa za sheria ala al-islahi baina an-nas, juu ya kutengeneza na kupatanisha baina ya watu, annahu, ni kwamba hiyo sheria hiyo abaha lilmuslih alkadhiba, imebihisha imehalalisha kwa mwenye kufanya islahi uongo, inda alhajati ilayhi fil islah, wakati wa kuhitajia huo uongo katika kusuluhisha, basi ukahalalishwa ukaondoshwa madhambi uongo kwa maslahi hayo. Adhim hadha albab, ni mlango mzuri sana wa kiadabu huu na kimaadili. Babu lislahi baina an-nas. Naktafi bihadha alqadr insha Allah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.